Guys, good morning. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. Yes, this is Wednesday morning. I'm in the room where our broiler cage is. Leo ni siku ya Jumatano, tunaenda kuwapa chanjo ya kwanza, chanjo ya ndui. Kumbukeni tu chanjo ya grupu lile la kwanza la broiler 200 tuliwahamisha kutoka kwenye keji tukawapeleka kule kwenye mabanda. Na kwa sababu tumewapeleka kwenye mabanda, tutaenda kuwaonyesha leo wanaendeleaje. Wamekuwa kuwa sana. Sasa tuliwatoa wale humu ili kupisha hawa 200 wengine. Hapo wako 205. Watano ni wanyongeza, lakini wengine ni tumewanunua kwa boksi mbili, bachi mbili kwa pamoja. Kwa hiyo hapa wako 200. Sasa leo tunawaandaa kwa ajili ya kuwapa chanjo. Tumewacheleweshea sana maji. Tunapowacheleweshea maji, tunataka wawe na kiu ya kutosha. Wakiwa na kiu ya kutosha, ile dawa watakunywa muda mfupi na watakunywa vizuri sana. Kwa hivi leo tunataka tuwape chanjo ya ndui. Kumbuka tu hawa ni broiler. Nitakwenda kuwaonyesha sasa, muwaone broiler wetu leo wamefikia wapi, wametimiza wiki. Tuliwapokea siku ya Jumanne wiki iliyopita. Ukipokea siku ya Jumanne, unaanza kuhesabu siku ya kwanza, siku ya Jumatano, siku ile inayofuata ndio siku ambayo wewe unaanza kuwatunza. Kwa hiyo tuliwapokea Jumanne, tukamaliza ile wiki. Jana Jumanne wametimiza wiki, leo wanapata chanjo. Kwa kuwa leo wanapata chanjo, kesho watakunywa maji tu na vitamini na kuendelea mpaka tutakapogundua kitu cha tofauti kwenye labda kinyesi, afya zao hawachangamki, labda tutawaangalia. Kwa hiyo tukiwaangalia tutajua kwamba sasa hawa wako sawa au hawako sawa, tuwatafutie dawa au tuwape vitamini tu. Sio kila wakati unawapa dawa, sio kila wakati. Kuna wakati unawapa vitamini, kuna wakati unawapa dawa zile antibiotic kwa ajili ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo sasa kwa jinsi ambavyo wapo, mimi naona wanachangamka vizuri, hawana shida. Kwa hiyo baada ya hii chanjo tutaendelea kuwapa nini? Kuwapa vitamini. Tukigundua kitu tofauti tunawachukulia dawa. Nawapenda sana, karibuni sana kwenye channel yetu. Our channel now is called The House of Tanzanite. Hiyo ndo channel yetu sasa, sio Testimony tena, tunaiita sasa The House of Tanzanite. Karibuni sana kwenye channel yetu, usisahau kusubscribers. To my returning subscribers, ninawashukuru sana, ninawapenda sana kwa sababu bila nyinyi wala tusingefika hapa tulipofika. Na tuendelee kusubscribe, tuendelee kushare, tuendelee kucomment, tuendelee kulike ili kwamba channel yetu iweze kukua. Tunakaribia kufikia sasa subscribers 2000. Bado tunawahitaji sana, bila nyinyi hatuwezi kufika. Nyinyi ndio mnaotupatia kazi ili kwamba tuweze kuendeleza ili gurudumu. Nawapenda sana. Sasa tukaangalie broiler wetu ambao sasa wametimiza wiki moja, na leo tunawapa chanjo ya kwanza ambayo ni Newcastle. Sasa tuangalie kwenye keji yao. Hawa ndio broiler wetu kama ambavyo mnawaona, wamechangamka sana na wanaenda vizuri. Hapa wako 205, tuliwapokea 205 na bado wako 205. Kwa hivi no death, zero death. Ni zero death. Unaweza ukaona humu ndani sasa hivi hamna kitu. Hamna kitu kwa sababu tumetandua magazeti na tumefanya usafi, tumewawekea malanda mapya tayari kwa kuwapa chanjo ya Newcastle. Unaweza ukawaona wamechangamka sana. Hawa ni wana wiki moja. Hawa wana wiki moja na wanakwenda vizuri. Wamechangamka. Unaweza ukawaona. Wewe drop comment yako hapo chini utuambie wewe unawaonaje, unatushauri nini. Ili unawaona vizuri kabisa. Watu wanasema broiler sijui ukiwashtua sijui kuwapigia kelele wanafanya nini, hamna lolote. Wako vizuri kabisa, hawanaga cha kelele wala nini. Wanakopu tu vile wewe unavyowalea. Ukilea kuwadekeza nao watadeka, lakini ukiwalea kama kuku wengine wanaenda vizuri kabisa.
Unaweza kuona walivyochangamka hapa, wanatafuta maji, na sisi bado hatuwapi maji sasa hivi, tunawavutia kasi kwanza ili waweze kupata kiu zaidi, ndipo tuwape maji. Welcome to the House of Tanzanite. Don't forget to subscribe, to share, to comment. Channel yetu iweze kukua. Nawapenda sana na ninawajali sana. Bila nyinyi hatuwezi kwenda popote. Tunahitaji ushirikiano, tunahitaji kusaidiana. Kuna watu wananiuliza nifuge kuku gani sasa, na wewe kuku unawapata wapi? Mimi kuku napata kampuni ya Mama Limo inaitwa KM nini sijui. Nimeisahau kidogo. Broiler nachukua kampuni ya Mama Limo, lakini broiler na Sasso nachukua kampuni ya Silverland. Hizo ndo kampuni ambazo mimi toka nimeanza kufuga nazitumia na hazijawahi kunidisappoint. Kwa hiyo karibuni sana, tuendelee. Ongeza sehemu za maji. Kwa mfano hapa weka maji na pale weka maji. Wawe na vyombo vitano vya maji at least. Pale ulipotoa jiko weka maji. Na hapa pia weka maji hapa. Okay. Chakula sikitakaa juu. Chakula cha ngapi? 1, 2, 3. Okay. Sawa, basi weka hapa. Bado utapata nafasi tu nyingine nzuri ya kuweka maji. Bado keji ni kubwa hii. Unaweza ukawaona wanachangamka sana. Vinaonekana kwenye nani? Vizuri. Unaweza ukawaona wanachangamka sana, wanachangamka vizuri sana. Wewe mwenyewe unajiona? Niko na bidada hapa. Namuuliza anaonekana vizuri, anasema ndio. Namwambia na wewe mwenyewe pia unajiona? Mhudumu. Vinakimbia kimbia. Hawa wako very active my dear. Mi broiler wangu hata siwaonagi wakizubaazubaa. Wako very active. Wako very active. Kumbuka tu leo ni siku ya saba. Siku ya saba kwao tunawapa chanjo ya Newcastle ambayo ni chanjo ya kwanza. Kwa hivi usisahau kusubscribe channel yetu, na wakaribisha sana. Baadaye pia nitawaletea broiler wale ambao walitangulia kwa hawa, nao tuwaone, inaonekana wanaonekana, nao tuwaone wanaendeleaje. Utaona tofauti yao. Waangalie vizuri sana hawa, alafu pia nikikuletea wale wengine uone tofauti yao. Wale sasa wameanza wiki ya tatu na hawa wana wiki moja. Nawapenda sana. Karibuni sana the House of Tanzanite. We love you my people. We love you so much. Thank you.